Mtu mwenye hirizi lakini haitumii popote, ameiweka tu kwenye kabati, hana kazi nayo. Je, ibada zake zinakubalika?
Alhamdulillah. Kwanza hirizi ni asili yake neno Kiarabu ni hirs. Ni hirs au talasim. Mara nyingi mambo hirizi hii fungua kama tunaona neno haieleweki katika imeandika hesabu 1 2 3 4, alafu imeandika alif beta alif ta ain, kitu ambaye kama unasoma unajua Kiarabu huwezi kuelewa. Unatangaza muraba muraba hivi nyota nini. Hii mambo ya kishirikina takiwa Muislamu asivae. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaona siku moja mtu ana kama shabai fulani katika mkono wake au katika shingo lake, mkuja wa wengine. Mtume anasema kwa nini umevaa hii? Huyu alikuwa sio yani au umeingia Uislamu mgeni au bado hajasilimu. Akasema mimi nimevaa hii kwa ili inazuia hii homa, sibati homa. Mtume anasema wallahi, na maapa kwa jina la Allah, kama utakufa na hii kitu unayo huwezi kufaulu.
Subhanallah.
Na hadithi nyingine Mtume anasema man allaqa tamima, yoyote ameweka shingo yake au mkono wake tamima ni talasimu huyu Allah faqad ashraka, ameingia shirki. Sasa hirizi aina hii kama ameandika kitu nimesema hivi au jina huwezi kujua, barhashish, bajratut, mambo kama hivi ambaye ni jina wa shetani ambayo hawa wameandika wanamiita hawa wakubwa wa shetani ili wamsaidie. Ni kazi ya watu washirikina. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atumlinde katika shirki. Na hao watu wanafanya mambo hii kama Waislamu, naomba Mungu amuoneshe hidayah. Manake Sheikh Yahya, sisi kila naona mtu anakosea hatufurahi, tunasikia uchungu.
Ndio.
Kwa nini atakufa katika shirki? Na mtu amekufa katika shirki, maana yake Mungu hawezi kumsamehe. Na Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hasamehe kabisa mtu yote amemshirikisha yeye na amekufa kwa hivyo hajatubu, alikuwa anajua hii ni shirki.
Ndio.
Lakini dhambi nyingine huenda Mungu anakusamehe madamu wewe umetamka tauhid vizuri. Aya nyingine Mungu anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yoyote anamshirikisha Mungu, hakika Mungu ameharamisha kwake
pepo,
pepo na atena kulala motoni, Wa ma'wahu jahannam.
Motoni.
Sasa aya nyingi imekuja katika hii, na mtu yote anafanya shirki Sheikh Yahya, hata kama anafanya sala, anasali, anafanya haji, anafanya nini, na anafanya shirki, amali yake yote, vitendo yake yote hii Allah Subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali. Kwa nini? Katika sura Az-Zumar Allah anasema, Mungu Sheikh Yahya anaongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Waislamu tunajua Mtume Muhammad ana nafasi gani, viumbe ya bora katika dunia hii ambaye Mungu anampenda sana.
Ndio.
Sio hivi? Mungu anamwambia la in ashrakta la yahbatanna amaluk. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama utasubutu kufanya thubutu kufanya shirki, wema wote umetengeneza inaboromoka,
Matendo mema yote yanaharibika,
wote inaondoka, inaharibu shirki. Wanasema ulama ya shirki kama sumu, kama inaingia ndani ya mwili inafanya nini? Inaua mwili
Inaharibu na inaweza ukafa kabisa.
Lakini sura An'am Mungu baada kutaja manabii wengi, Ibrahim, Ismail, baada mwisho akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Kama hao tumetaja ni manabii tumemchagua, yani wana daraja kubwa kwetu, tilka rusul fadalna ba'dhum ala ba'd. Lakini pamoja na hivi kama mmoja yao atathubutu kufanya shirki, amali yao yote inaboromoka. Sasa ni hirizi kama ni aina hii andika murabba ni shirki, haifai mtu kuvaa kabisa, ni haram. Na watu wote wanafanya hivi, aurudi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, na sisi tumwombee Allah ambe hidayah.
Amin.
Lakini kitu kingine Sheikh Yahya, kawaida yangu mimi siwezi kuacha mambo nusu nusu.
Sipendi kuacha watu wanafuatilia sisi sasa hivi
Ndio.
tunaacha ni half, sipendi. Lakini kama mtu ameandika Qur'ani surati Yasin au Ayat Kursi, Qur'ani yoyote, katumia kitu ni wino tahiri au zafarani tahiri. Kwa nasema tahir, watu wengine waliyadhu billah, Mungu atumlinde, Wanachukua mkoja wao wanachanganya na zafarani wanaandika Qur'ani.
Amin.
Wanafikiri Qur'ani kumbe ni katika au wanaandika katika damu ya haidhi mwanamke wanaandika. Wapo watu wanafanya hivyo, waliyadhu billah.
Amin.
Mungu atumlinde katika mambo hii, ni kufri kabisa hii. Unaona kumfanyia yani unamdharau maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anasema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Huwezi kumfanyia maskhara na kumfanyia mzaha au kudharau maneno ya Allah, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu hata kama anafanya mzaha na Mtume Allah anasema katika sura Tauba, huyu amekufuru kabisa. Lakini kama iko hirizi, ameandika mtu katumia weno inaitwa ni zafarani,
Ndio.
Ni sio najis, ni tahir, na mwenyewe tunamjua mtu ni sio mshirikina, mtu akida yake ni nzuri, sio watu washirikina. Kuandika Ayat Kursi, Yasini, kumfungia mtu hapa, hii sio shirki. Sio shirki. Lazima tuweke difference.
Ndio.
Ile lazima iko kitu haeleweki. Alif ba ha ain kha kitu ambaye hata kama unasoma hujui maana yake nini. Hii ni shirki.
Ndio.
Lakini kuandika hirizi na ameandika mtu najua huyu sio mtu mshirikina. Kama mshirikina ameandika Qur'ani tuwasasi naye. Kwa nini? Huenda ametumia inki ya au zafarani ya najis.
Ndio.
Anakudanganya. Lazima mtu ujue ni akidi yake, dini yake ni mtu mzuri, hawezi kufanya mambo shirikina na hana sifa ya mshirikina, na kaandika kitu Qur'ani halisi inajulikana, Ayat Kursi nini, Al-Fatiha. Kumfungia mtu, ulama wote wasema sio shirki. Shirki inaingia wapi? Maana Mungu ni shifa.
Ndio.
Lakini wanasema hii ni bid'a, wasahaba walikuwa hawafanyi. Wengine wanasema wala wasahaba walikuwa wanafanya. Abdullah Mas'ud alikuwa anamfungia hapa mbao mtoto wake anamdikia Qur'ani, maana kama hirizi.
Ndio.
Na hii imethibiti kweli. Watoto wake kama huyu anamdikia sura hii, sura kama mbao inakaa hapa. Ulama wanasema hawajamwekea ile mbao kuandika juu yake kama blackboard ndogo, wamdikia Qur'ani. Abdullah Mas'ud sahabi mkubwa huyu alikuwa sio maksudi yake hirizi, maksudi yake watoto wake wakati wanacheza asisahau Qur'an. Mfano mimi sura yangu Qur'ani kusema niko Yasini, anaandika Yasini kwako.
Ndio. Ndio.
Wewe sura yako Tabarak, anaandika Tabarak. Wakati unacheza kila mmoja sura yake asisahau. Anakusudia hivi, sio kwa ajili kinga. Sasa kama Qur'ani halisi na ameandika kitu ambaye ni sio najis, na mtu ameandika ni mtu tunajua mtu mzuri akida yake, hii shirki haingii, inaingia bid'a. Lakini huyu pamoja na hivi kuingia choo na Qur'ani hii haifai.
Ndio.
Lakini hirizi yeyote ambayo nimetaja haeleweki ni hii shirki haifai. Hata kama mtu ameweka kabati haifai, ni haram, atoe katika nyumba achome, ombe Mungu msamaha.
Naam. Asante sana Shekhe kwa jawabu hilo, lakini kuna swali ambalo linafanania na hili, limekuja kinyume chake kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Dr. Msuya. Anasema, Shekhe, nifanye nini ili kuikinga biashara yangu, kwa sababu eneo ambalo nafanya biashara linasemekana kwamba lina changamoto ya shirki na uchawi.
Alhamdulillah. Hakuna dawa au ya shirki na uchawi isipokuwa Qur'ani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndugu yangu Dr. nani?
Dr. Msuya.
Dr. Msuya, namwambia usigope. Kwanza washirikina na watu washirikina hawa wachawi hawezi kukudhuru isipokuwa mpaka amkubali Mungu. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Mungu katika Qur'an anasema hawezi kukudhuru, hana uwezo kukudhuru wewe kwa nini mpaka Mungu akubali. Kwanza mtu kila mtu aamini hivi. Na shari yote amekuta ameandika Mungu. Na khairi yote amepata amekuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah khairi na shari yeye anabanga, lazima Anapanga yeye kila mtu lazima Muislamu ajue hii. Alafu washirikina wanatumia ushiriki. Wewe kimbilia Qur'ani. Allah Subhanahu anasema, anaongea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha qara'ta al-Qur'an ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mtume Muhammad, kama utasoma maneno wa Allah Qur'ani, Mungu atajalia baina yako na baina ambao watu hawaamini kiyama, yani kinga, hawezi kukudhuru wewe. Ya pili ni adhkar sabah wal masaa. Kwamba ile duka yako amsomee al-Fatiha mara 7, Surat an-Nas mara 7, Surat al-Falaq mara 7, yoyote idadi yoyote, witr ni nzuri.
Ndio.
Au mara 5. Amsomee kule, hata asomee maji mwage mwage, amna shida, lakini tatizo ni atumie Qur'ani na atumie adhkari. Adhkar sabah wal masaa. Mtume anasema mtu yeyote anasoma Ayat Kursi na sura mbili mwisho ya Al-Baqara, siku ile Mungu anamlinda.
Mbili za mwisho.
Naam, aya sio sura. Sorry. Sasa hii ni yote Qur'ani jumla yote ni kinga. Lakini Sheikh Yahya, mimi najua watu wanasoma Ayat Kursi wakati kulala na wanaota ndoto mbaya. Mtume hawezi kusema uongo waliyadhu billah. Ulama wanasema wakati unasoma takiwa moyo wako ipo, sio unasoma kama yani mazoea tu. Lazima moyo wako ipo. Sasa asome Qur'ani huyu Sheikh dokta huyu katika ile asome Al-Baqara katika hii, kama anaweza kusoma Al-Baqara Al-Imran pamoja ni nzuri sana. Hata kama anasoma siku 3 4, kama hawezi kusoma siku moja, kwa hata sio tajwid, muhimu ni sauti juu kidogo, asome kawaida tu. Kwa nini? Ukuja hadithi sahihi Muslim, Mtume anasema sura mbili ni kama maua na wanakuja siku kiyama kama kivuli. Mtu yeyote anasoma siku kiyama wanamzuia ile yani jua kama kivuli yake. Someni Al-Baqara Al-Imran. La tastati'uhum al-batala, hakika wachawi hawamwezi sura hii mbili.
Baqara na Imran
pamoja. Baqara ni shetani kwa nyumba asiingie, lakini Baqara na Imrani Mtume anasema wana yani wachawi hawamwezi. Qurani yote wachawi hawamwezi, lakini hao ni special. Mtume ametaja sallallahu alaihi wasallam. Mimi nasaha wangu wala asigope mtu. Naam.
Naam, hilo swali la Dr. Msuya ndilo litakuwa ni swali la mwisho katika maswali ambayo tumeyauliza hivi sasa.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.